Tukisalia tu na taarifa inayofungamana na hiyo ni kuwa Kenya na Colombia zinatarajiwa kutia saini mkataba wa makubaliano ili kuwezesha kubadilishana ujuzi kuhusu kilimo na utafiti wa kahawa. Akifichua hayo, naibu wa rais ameelezea kuwa mataifa haya mawili yanajadiliana au yatabuni mikakati itakayorahisisha ushirikiano kati ya taasisi ya utafiti wa kahawa nchini na shirika sawia na hilo nchini Colombia. Ushirikiano huu kati ya mataifa haya mawili ni mojawapo ya hatua zinazotekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni katika kuleta mabadiliko kwenye sekta ya kahawa.
We have come up with several interventions to assist our farmers since we came into office. We have a program for subsidizing fertilizer to make sure that we bring down the cost of production. Again, we have a very good program of working with our embassies abroad to market our coffee to countries that are already taking our coffee so that we can enlarge the market and we can create markets where there are no markets.
I have felt until now that after your visit to Colombia and the other compromises we agreed, we have been also advancing, and I am very optimistic that we are building a very solid and strong framework to take advantage each other of the best we have. So once again, Deputy President, we are completely open to continue offering our best to try to go together.
The 5-day engagement has been very beneficial to our farmers. You have had very many discussions with our officials, and you also took time to go to the field and see what we are doing. And this collaboration and engagement exposes farmers and other stakeholders to different perspectives, different experiences, and I'm sure that this engagement will culminate into sustainable interventions for our farmers here in Kenya.